Yes, ni tashwishi kweli kweli, tashwishi namna hiyo.
Tashwishi kweli kweli. Na exactly. Na
Simba Sports Club, timu kubwa Afrika Mashariki na Kati, jana wamezindua jezi.
na
Jezi zile ni nzuri sana ukiziangalia kwa jicho lisilokuwa na chuma ulete, lakini ukiziangalia kwa jicho la kisokolokwinyo unaona jezi ni mbaya.
na na
Mtandaoni wanasema hizi jezi sio nzuri, hazina creativity. Wewe uko upande gani? Kisokolokwinyo ama kule kwenye ukweli?
oh! As long as unastiri mwili zinafaa.
Naam, zinafaa.
Zinafaa kwa sababu jezi unaivaa ili ikupe matokeo.
Naam.
Kani ukiivaa mgongo unabaki wazi, unastiri mgongo.
Hapana. Naam.
Kwa hiyo unakuwa kama wengine waliovaa jezi.
Naam.
Kwa hiyo niseme tu sasa watu waangalie kwamba matokeo yatakuja kwenye hii jezi na sio fashion show.
Na wala sio fashion show. Naam.
Ingekuwa ni kipindi cha fashion show tungemtafuta Beyonce, tungewatafuta watu wa show, kina Chris Brown, kina Diamond, tukawavalisha wakaja kuonyesha.
Kina Chris Brown.
Lakini as long as inafunika mwili na mtu anacheza, anafunga goli, anakabwa, anatoa pasi, ni nzuri, inatosha.
Naam. Inatosha. Tashwishi namna hiyo.
Exactly. Naam.
Sasa kuna ufukunyuku umeweza kutokea.
Naam.
Kwenye jezi bwana mkubwa hayupo, Mo Dewji, bwana Mo, na hiyo imezua taharuki.
Bwana Mo. Naam.
Kwa nini Fredi yeye alipoenda kuzichapisha hakuiconsider Mo
Oh! Alizani ni kampuni ya kubeti.
ya kubeti kama kafu wanavyokataa?
Exactly. Kafu hawataki kampuni za kubeti.
Naam.
Kwa hiyo bwana Fredi alivyoona ile Mo akajua ni Mobeti.
Mobeti.
Kwa hiyo ndo maana hakuiweka na hakuizingatia kuipachika kwenye jezi.
Naam. Naam.
Lakini niseme tu kwamba hii imeleta mjadala kidogo kule mjini Twitter, ikaleta majibizano ya bro.
Ya bro, mbona sijaona tangazo langu kwenye jezi?
Bro, mimi nilikuwa najua ni kampuni ya kubeti bro.
We bro unanizarau. Mbona wewe umeweka ya kwako kiengo hicho hapo?
Bro, hii sio tu kiengo. Hii ni jezi ambayo kama gari imepaki, afu haina double hazard, ukaiweka sehemu, watu wanajua ni triangle kwa ajili ya usalama wa barabarani bro.
Tashwishi, sema twende na ukweli.
Exactly. Naam.
Hii ni nembo ya Fredi.
Huyu huyu vunja bei. Hii hapa au hii triangle.
Iangalie vizuri. No, hiyo triangle. Nembo ya Fredi inakuwaga na triangle na mstatili kwa chini hivi.
Naam. Kwa hiyo ni tri mstatili.
Yaani hivi na hivi. Kwa hiyo amechukua cha juu amekiweka. Sasa bro amegundua bwana Mo Dewji kwamba kwa nini mimi sipo, wewe umejifichia kwa mgongo wa triangle pembe tatu.
Kwamba lakini pia niseme as long as kwamba imeonekana hapa mbele haipo nembo ya bro, yawezekana nembo ya bro ikawa mgongoni.
Haipo kabisa.
Na mgongoni haipo, basi inaweza ikawa kwa ndani.
Haipo. Sema hii jezi imezinduliwa kwa drone.
Kwa drone.
Drone na hisi drone ilikuwa imeficha mengi.
Naam. Naam.
Unajua kitu ambacho kina tashwishi lazima kiwe na mbwembwe nyingi.
Exactly.
Tashwishi.
Naam.
Ni nini hasa sababu ya drone kuwekwa pale? Ni kutupoteza maboya.
Oh! Exactly.
Naam.
Exactly ni mfumo wa kupoteza maboya.
Tusiconcentrate na jezi.
Tusiconcentrate na jezi. Unajua asilimia kubwa sisi wa Tanzania tunakuwa tunarenga kuangalia kana kitu kanakozunguka hewani kwamba kanini hako, kanini hako.
Naam. Juu hapo. Bila kujua jezi inashushwa.
Wakati bila umesahau kujua kwamba jezi inashushwa, unasahau kujua kwamba jezi haijapigwa pasi, unasahau kujua jezi imekaa kama kampuni ya rangi na haina nembo ya bro.
Naam. Na haina nembo ya bro.
Kwa hiyo niseme tu sasa, kama una kitu chako ambacho unahisi Watanzania wengi watakikagua, kishushe na drone.
Hawatojali.
Hawatojali na itabakia tu kelele kati ya wewe na bro.
Tashwishwi namna hiyo.
Exactly. Na
Sema cha msingi tupige gym, utanishukuru baadaye.
oh, exactly.
Naam.
Kwa sababu gym unapoipiga, yani hata uvae jezi au uvae t-shirt unatokelezea.
Naam. Unatokelezea.
Kwa sababu nimesikia kuna tashushu, kuna watu wanasema hii sio jezi, ni t-shirt.
Kwa sababu ipo kwenye gym.
Kwa sababu
Kimbaumbau yeye itaonekana kama kanzu.
yani ni kama tusimtafute mbali kimbaumbau, tukusemee wewe au mimi.
Ila kweli mimi nikiivaa hii hawatanunua kabisa.
Umeona? Yani na watu wataamini iko kwenye kamba imeanikwa, sio kwamba inauzwa.
Kumbe ni my body.
Kumbe ni your body.
Tashwishi inafunika mwili
As long as inavalika na inafunika na inatafuta matokeo, tuiite jezi.
Tashwishi.
Exactly. Tashwishi kweli kweli.